Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa niombe utulivu kutokana na kasoro zangu mbili nilizokuwa nazo. Ya kwanza kabisa huwa ni mzito wa kufahamika. La pili, si mfasaha wa kuongea. Kwa hiyo iwapo unakosekana utulivu, basi huenda nisifahamike kile nilichokiongelea. Lakini la pili, nitoe mfano wa ndege wa aina mbili, bata na kuku. Hawa huwa wanapata watoto, lugha yao huitwa vifaranga. Lakini kila mmoja katika hawa huwa na kanuni katika malezi, na lengo lake si baya katika kule kulea. Kuku yeye huwa vifaranga vyake vimfuate nyuma kwa mbio zozote atakazotembea mama, yeye ahakikishe mtoto aendane na mbio hizo. Lakini bata huwa anatanguliza watoto wake mbele. Kwa hiyo kasi watakayotembea watoto ndiyo atakayetembea mama. Tunashukuru kwa haya yote ni aina ya malezi. Kwa hiyo nawashukuru wazee wangu, natambua uwepo wa mashehe wangu wa Butabu, lakini natambua uwepo wa wazee wangu wote kwa malezi yao walioteua ya kutanguliza kwanza watoto wao, alafu wao watabaki nyuma kutuchunga sisi. Na moja kwa moja nianze na niungane na Al-Imam Al-Habib Sheikh Ramadhani aliyotangulia. Yeye ametoa nasaha kwa jambo liendelee, lakini vile vile ameonyesha kutofurahishwa na kupungua watu siku baada ya siku, na akatoa aya nyingi na hadithi nyingi katika kusisitiza jambo hili liendelee. Nami nadhani nisitoke humo, lakini nitalianzia hapa kwa sababu amezungumza aya nyingi, nami nitaingia humo humo kama alivyozungumza yeye. Katika mazungumzo yake, pato la maneno kuwa tumegundua kuwa Al-Qur'anu dustur, Qur'ani ni katiba yetu sisi Waislamu. Ukihitaji kujua uishi vipi na jirani yako, basi ipitie Qur'ani. Ukihitaji kujua vipi uishi na wazee hawa, ipitie Qur'ani. Wa aqidatun, na Qur'ani ni mafundisho. Ukihitaji kutambua uwe vipi, basi isome Qur'ani. Wasulukun, na Qur'ani vile vile ni tabia. Ukihitaji kutambua tabia, kusafisha tabia, basi soma Qur'ani. Wa ibadatu, na Qur'ani vile vile ni ibada. Ukihitaji kutambua uswali vipi, ufunge vipi, uhiji vipi, basi soma Qur'ani. Wa akhlaqu, na Qur'ani ni maadili. Ukihitaji kutambua uvae vipi, vipi uvue, ulale vipi, basi ipitie Qur'ani tukufu. Na wapo wale ambao wameipitia Qur'ani tukufu na wakaielewa na ikawaathiri baada ya kuielewa. Si tatizo kuipitia Qur'ani, bali ni kuisoma Qur'ani na kuielewa Qur'ani, kitu gani inazungumza. Mmoja ni al-Imam al-Maarufu al-Karkhi, mwana wa chuoni wa Kiiraki huyo ambaye alikufa mwaka wa 200 Hijiria. Suila yauman, siku moja aliulizwa baada ya kuwa wao ndio wasemaji, idha dhukira salihuna fi majlisi nazalatur rahma wa khalaqa Allahu minha sahabatan la tubtilu illa fi ardi al-kufr Wa kullu man shariba min ma'iha aslam. Sasa aliulizwa siku moja, idha dhukira salihuna fi majlisi nazalat rahma famadha tanzilu idha dhukira Allah fa ughmiya alayhi thumma afaqa thumma qala ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Alimamu almaarufu aliulizwa, nyinyi maimamu huwa mnasema wakitajwa watu wema sehemu huteremka rehma. Sasa famadha tanzilu idha dhukira Allah, akitajwa Mwenyezi Mungu sehemu kitu gani kinateremka? Huyu alimamu alitambua kuwa Qur'ani ni desturi, Qur'ani ni akhlaqun, Qur'ani ni sulukun, Qur'ani ni ibadatun, Qur'ani ni aqida. Fa ughmiya alayhi, alizimia, thumma afaq, kisha akazinduka, thumma qala, kisha akasema ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Uislamu, hebu nichukue al-akhlaqu al-ijtimaiya, tuchukue maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema la yaskharu qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa' asa an yakunna khayran minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab ila akhiriha. Tuchukue aya moja ambayo inafundisha malezi, inafundisha tabia ya kijamii, inafundisha jinsi gani Waislamu tuishi, inafundisha Waislamu inahitajika tuwe vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yaskharu qaumun min qaum, isitokee kundi kudharau kundi lingine, wasitokee watu kuwadharau watu wengine, isitokee jamii ikaidharau jamii nyingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora zaidi, khairan ni bora zaidi kuliko wale wanaodharau. Wala nisaa min nisaa, na wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzi wao. Asa an yakuna khairan minhum, huenda wakawa wanaodharauliwa ni bora kuliko wanaodharau. Huenda wale ambao wanawakejeli wenzi wao wakawa si lolote si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulikoni wale wanaodharauliwa. Wanaodharauliwa wakawa wapo katika daraja kubwa. Ninachohitaji kukionyesha ni kwamba katika taratibu za akhlaki ambazo zinafundisha Qur'ani, Waislamu kwa sasa tumezitupa mkono. Akhlaki zetu hazifuati Qur'ani tukufu, bali akhlaki zetu zimetoka nje ya Qur'ani tukufu, kwa sababu ukiisema dharau ndiyo iliyojaa katika jamii ya Kiislamu. Sasa tusilalamike kupungua kwa twarika na hali ya kuwa malezi ya kitwarika si yale yaliyofundishwa na wazee. Ni lazima tuendane na taratibu zile walizoanzisha wazee, alafu tuone kama twarika itapungua watu. Lakini kama itakuwa twarika imekaa kazi yake ni huyu radi na huyu radi, basi tuhakikishe kupungua kwa twarika ndiyo kitakachotokea. Huenda ni twarika tukasema kwamba labda ni sisi tu watu wa twarika na Waislamu. Je, asiyokuwa Muislamu yule ambaye kafanya kosa katika Uislamu inajuzu kudharaulika? Tuchukue hadithi moja, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo iko ndani ya Sahihi Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kijana wake mmoja anaitwa Abdullah. Masahaba walipenda sana kumuita Himaru. Walimuita Himaru kwa sababu gani? Kana shaban jaldan qawiyan, alikuwa kijana shupavu mwenye nguvu, na kwa wao halikuwa tatizo kumuita Himaru kwa sababu ni lugha ilikuwa inatumika zama hizo, mtu kumuita jina la mnyama kwa mujibu wa mnyama sifa ile. Wao walimuita hivyo kwa ule ushupavu wake, ushujaa wake. Wakana yuhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kijana huyo alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na mara nyingi alikuwa akija anamtania Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakana yumazihuhu, alikuwa akimtania Mtume maneno ya kumfurahisha. Wakati mwingine Abdullahi kutokana na hali yake ya kimaisha ndogo, anaenda kuchukua kitu kwa mkopo, kisha analeta katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa kama zawadi, na Mtume anapokea kama zawadi. Lakini siku huja akaja mwenyewe anayedai, Abdullahi akambeba kijana anayedai mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye cha kulipa hana. Anamwambia Mtume, mpe thamani yake huyu bwana anadai, au hujalipa. Mtume anaingia ndani, anatoa mali yake yule bwana akiwa anafurahi, anafurahi kwa kitendo cha Abdullahi kile anachokifanya kumletea zawadi, na aliyokuwa uwezo wa kuleta zawadi hana. Fashariba yawman, siku moja Abdullahi akawa amelewa, akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya hadi. Masahaba wanasema tukaifanya hadi kwa Abdullahi ambaye jina lao wenyewe kwa utani walikuwa wakimuita Himara. Huyo amepiga kwa kiatu, amepiga kwa fimbo. Kisha baada ya kutoka Abdullahi, vijana wakasema laanahullah. Madha qala Rasulullah, Mtume alisemaje? La talanu, msimlani, msimlani Abdullahi pamoja na kuwa leo amelewa. Kwa sababu gani? Mimi sioni isipokuwa anampenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mlevi na alikuwa akinywa mara nyingi, si kama ilikuwa ni mara moja. Lakini pamoja na ulevi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakataza masahaba wasimlani. Anasema mimi sioni isipokuwa anampenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi sisi Waislamu, tena sio walevi, kudharauliana? Tunatoa wapi kanuni ya kudharauliana Waislamu? Kwa nini tusithaminiane? Tunasoma kitabu gani? Hizo ndizo akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue hadithi ya pili. Bibi Aisha radhiallahu anha alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembelea siku moja nyumba ya jirani yake. Baada ya kufika aliwakuta na wanawake wenziwe wamekaa. Alipofika Bibi Aisha wakaanza mazungumzo baada ya kusalimiana, kisha akaambiwa Bibi Aisha, at'amu jaiz, Bibi Aisha, chakula tayari. Bibi Aisha akamwambia, kwa sasa tumeshiba, hakuna haja ya kuleta chakula. Wakakaa tena baadaye, baada ya mazungumzo wakamwambia Bibi Aisha, at'amu satabrudu, Bibi Aisha, chakula kitapoa, tulete chakula. Akatokea mama mmoja fi majlisi, katika mkao ule ule, akasema hati nalhu biha, lete chakula. Nalhu biha maanake hatuna haja ya kula isipokuwa tushikeshike, kwa sababu kipo tayari kishatengenezwa, tushikeshike, ni mradi tu tuwe tumegusagusa alafu kirudishwe. Madha qalat bi Aisha radhiyallahu anha, nini alisema Bibi Aisha? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nalhu biha fashtarat jariyatayn. Bibi Aisha kwa kosa hilo alinunua vijakazi viwili na akaviachia huru kwa lugha ya kuonyesha kutothamini chakula. Sikwambii sisi Waislamu leo tusithaminiane, tunakuwa tupo katika daraja gani na ni Qur'ani gani tunayoisoma? Iwapo tusipothaminiana, tusilaumu kupungua kwa watu wa twarika, kwa sababu malezi yale watu wanayoyahitaji hawayaoni ndani ya twarika. Watamleta mtoto kwa ajili ya jambo gani? Kwa jipya gani mtoto ataletwa? Na mtu atavutiwa na kitu gani? Kwa sababu akhlaki humvutia mtu mpaka akasilimu. Maulidi ikiwa imetulia kama ilivyopasa, mtu ahuja akasilimu kwa sababu ya maulidi na akatamani jina lake aitwe maulidi. Lakini maulidi kama itaendeshwa kinyume na utaratibu, mtu hatovutiwa na maulidi, hatimaye mtu atapata pointi za kuitukana maulidi. Tuchunge kanuni na tufuate Qur'ani inasemaje. Tusisome Qur'ani nadharan, tusome Qur'ani i'tibaran, kwa mazingatio ya aya mpaka aya, ili tupate athari na faida za kitabu hichi kitukufu. Waislamu, kanuni za kuvumiliana katika dini ni utaratibu upo tokea enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, upo tokea enzi ya masahaba ridwanullahi alaihim.
Nitoe mfano aliozungumzia Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Qawaid al-Fiqhiyya an-Nuraniya, pale alipozungumzia masala ya kutofautiana rai. Uthman ibn Affan, sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ahadu min al-mubashirin bil janna, yeye alikuwa hajihisi raha kupunguza swala, japo kwa inajuzu kupunguza swala. Kwa hiyo alikuwa akiswali sala zikiwa zimekamilika sawa sawa, amesafiri hata safari hiyo ina urefu gani. Abdullah ibn Mas'ud, sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni sahaba wa Mtume, tena sahaba mkali katika dini. Aliona hilo kwa Uthman wakiwa Mina. Uthman anaswali swala zilizokamilika, akamwita Uthman akamwambia, Uthman, hapa nimeswali na Mtume, Mtume alikuwa akipunguza swala. Nimeswali na Umar, alikuwa akipunguza swala. Nimeswali na Abubakar Siddiq, alikuwa anapunguza swala. Kwa nini wewe Uthman hupunguzi swala kwa Mina? Uthman alitoa hoja zake, alimwambia hii ni jaiz, lakini Abdullah ibn Mas'ud alipata kundi linalomwafiki yeye tusimfuate ndani ya swala. Pakatimiwa swala, hatimaye Abdullah ibn Mas'ud akasimama safu ya mbele kumfuata Uthman ibn Affan. Alipomaliza, wale wafuasi wake wakamwambia, tulikubaliana tusimfuate. Akamwambia, uskut fa inna khilafa shar, nyamaza, kutofautiana ni shari. Waislamu, rai hizi zinazojaa mitaani hazitujengei Uislamu, zinaturudisha nyuma kwenye maendeleo ya Uislamu. Hatimaye sisi tukawa dhaifu katika jamii, wakubwa wakatumalizia kutusaga. Ili tuweze kusonga mbele, ni lazima tukae chini, tuujenge Uislamu kwa pamoja na tuvumiliane katika dini, na hiyo ndiyo heshima ya Uislamu. Uislamu unahitaji heshima, ndiyo akhlaq. Uislamu ndio unahitaji heshima, ndiyo suluk, ndiyo tabia ya dini. Iwapo tutakuwa tumefeli kuheshimiana, basi Waislamu tusubiri kushika mkia siku baada ya siku. Kwa hiyo nasaha zangu fupi kwa mujibu wa muda, Waislamu tuipitie Qur'ani kwa kuizingatia, ili tupate malezi matukufu ndani ya Qur'ani, tupate ibada tukufu ndani ya Qur'ani, lakini tupate tabia tukufu ndani ya Qur'ani. Tuongozeke kwa Qur'ani tukufu, tusisome nadhara, tuisome i'tibara. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.